Bana, tunafahamu ya kwamba usajili ni vita. Usajili ni kitu ambacho kinavuta hisia kubwa na kinajenga mashabiki na wanachama pia kumpenda mchezaji anavyosajiliwa. Ubunifu unahitajika pale ambapo timu zote zinapotangaza wachezaji wao wapya ili kuleta hamasa, lakini pia kuleta mvuto kwenye timu yao. Sasa baada ya Young Africans kutangaza Mwamba Lusaka, Simba nao wamemtangaza Joshua Mutale kama mchezaji mpya akiwa amesaini mkataba miaka 3 kuwatumikia wekundu Msimbazi akiwa kama kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza kutumika kama winga. Sasa basi, baada ya utambulisho wa Chama Clatous ambao walitangaza Young Africans kabla ya tarehe 1, kama watu waliweza kuelewa kodi ambayo ilitoa afisa habari wa Young Africans kwamba tarehe 1 mwezi wa 7, namba ambazo ni 2 ukizijumlisha unapata 17, jezi anaivaa Simba Sports Club. Kwa maana tayari Ali Kamwe kutumia kodi hii alishamtambulisha Chama Clatous mapema, licha kuwa ilikuwa ni kodi ngumu sana kuifungua. Sasa basi, Ali Kamwe baada ya utambulisho wa Joshua Mutale ambao Simba Sports Club wao kawaida wao wanatumia picha za kawaida, anasema katika vitu ambavyo na vimudu kwa uwezo mkubwa kabisa ni kucheza na vichwa vya makoro na waingizaga kwenye kodi kali, halafu yanajaa mazima kama nyumbu. Juzi niliwapa kodi ya tarehe 1 mwezi wa 7 2024, halafu tukaweka promo ya kiti. Kwa ukoro wao wote wakajaa na wakaanza kutaja majina ya wachezaji wengine, wanaisahau kodi ya tarehe 1 mwezi wa 7. Kodi ya kutisha zaidi kutolewa kwenye football Tanzania. Kudadeki asubuhi asubuhi kabla hawajakaa sawa hata hawajapiga mswaki, tukawapiga kwenye moyo na kitu chenye ncha kali mno. Na sasa tuwaambie hivi, andaeni makala nyingine, kodi ya kiti iacheni kama ilivyo. Hapa hapa walipokisahau tunashusha pigo lingine barazani kwao. Mwaka huu ni mpaka waseme inauma ndio tutaacha. Bila kusema hivyo hatutaacha, bali tunapeleka mateso. Hii inaonyesha namna gani ambavyo Ali Kamwe katika digital manager kama kitengo cha maudhui ya Young Africans akiwa kama afisa habari amekuwa mbunifu sana kwenye utambulisho wa wachezaji, licha kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameleta mabadiliko makubwa kwenye namna ambavyo Young Africans wanaendesha mitandao yao, content zao katika mitandao yao ya kijamii kwa maana ya social media network zao zote. Nini maoni yako kuhusu hiki ambacho amekisema Ali Kamwe kwamba bado wataendelea kupiga kwenye mshono mpaka pale Simba watakaposema